Cha Ufunuo sura ya 12. Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 11. Ufunuo 12:10 na 11. Ili swali lilitokea jana nikasema tusubiri tutalizungumzia vizuri leo, si ndio eh? Amen. Sasa ngoja twende nalo. Ufunuo 12 mstari wa 10. Lengo letu ni kwenye mstari wa 11, lakini ili uweze kuelewa kinachoendelea mstari wa 11 lazima usome mstari wa 10. Amen. Kwa sababu wengi wanatumia hili andiko sasa kupambana na mapepo kwa damu ya Yesu. Tutashinda mapepo kwa damu ya Yesu. Sasa tuangalie scenario iliyoko hapa ni ya uwanja wa vita au ni ya mahali gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua, kwa mfano, unapokuwa mahakamani una kesi, ile ni vita, si ndio eh? Lakini sio vita ambayo unapigana kwa mapanga, ni vita ambayo unapigana kwa maneno na ushahidi na sheria. Maneno, ushahidi, sheria. Ni vita lakini. Kwa hiyo lazima tuelewe hii vita ya hapa ni vita ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Ili sasa damu ya Yesu itumike katika muktadha sahihi. Anasema nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki. Ametupwa chini nani? Katupwa chini nani? Kwa hiyo shetani katika hili andiko hapa anasimama kama mshtaki. Sio kama mtu anayepigana na wewe. Sio kama mtu anayekujaribu. Sio kama mtu anayekutupia magonjwa. Sio kama mtu anayekutupia uchawi. Katika hili context ya hili andiko, shetani anasimama kinyume nawe kama mshtaki. Kwa hiyo kama shetani anasimama kinyume nami kama mshtaki, Mungu hasimami kwenye nafasi ya Bwana wa vita. Mungu anasimama kwenye nafasi ya jaji wa dunia yote. Kwa hiyo hii scenario ni ya mahakamani, au niseme ni scenario kama ya mahakamani. Shetani anakushtaki. Tuwe makini na maneno ambayo maandiko anatumia. Mshtaki wa ndugu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Kwa hiyo anachofanya shetani hapa sio anapigana na wewe, anakushtaki mbele za Mungu mchana na usiku. Kwa hiyo tunapoenda kwenye mstari wa 11 tufahamu kwamba hatupambani kwenye vita vya kiroho na shetani, tunapambana na shetani kwenye mahakama ya mbinguni ambako ameenda kutushtaki mchana na usiku. Si mnafahamu jamani, kuna wale watu wanapenda kesi eh? Shetani anapenda kesi, pamoja kwamba anajua hata moja hashindi, anapenda tu kusumbua kwa kesi. Na hapa tunamwona akitushtaki mbele za Mungu mchana na usiku. Sasa katika scenario hiyo, wewe ni mshtakiwa, shetani ni mshtaki, Mungu ni mwamuzi. Ndio hili andiko sasa, mstari wa 11 anasema nao kina nani hao walioshtakiwa? Bwana Yesu asifiwe. Hii sio scenario ya kutoa mapepo hii. Amen. Haya ni mambo ya mashtaka, kushtakiwa, kuhukumiwa. Ndio hii hapa. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Umeona eh? Sasa walimshindaje kwa damu ya mwana kondoo? Walihitaji damu? No, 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 no. Damu ya mwana kondoo ilifuta vidhibiti na ushahidi wa kesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya Yesu Kristo imepoteza ushahidi. Maana damu ya Yesu tulisema, Yesu alisema, hii ni damu yangu imwagikayo kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa hiyo zile dhambi ambazo ni ushahidi kinyume nawe, ambazo zilikuwa zimewekwa evidence room, wanapoenda evidence room wanakuta damu ya Yesu Kristo ilishaziondoa. Jamani, hii evidence ilikuwepo hapa hapa, nani ameondoa? Anasema hamna mtu ameondoa, hapajawahi kuwa na hiyo evidence. Sio kwamba tu anaondoa evidence, anaondoa na record ya evidence. Kitabu cha Wakolosai sura ile ya 2 na mstari wa 13 na mstari wa 14. Hebu tusome alafu tutarudi hapa. Sababu hili andiko ndo dada yangu nani Catherine ndo watu wanalitumia sana. Kwa damu ya Yesu Nashinda mapepo. Haya ni mambo ya mahakamani haya, sio mambo ya vitani. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza. Nimesema tukaangalia kwenye andiko gani? Pili 13:14. Yaani maandiko ukiyasoma ni matamu. 13:14 anasema, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote. Kwa hiyo Yesu alitusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na kwamba tumesamehewa, ziko hati za mashtaka. Kuna ushahidi ambao unaweza kusimama kinyume nasi kesho. Maana tunasoma kwenye Biblia aliinuka Farao asiyemjua Yusufu. Sasa ili isije ikaleta hiyo kesi, si jamani, kesi zinafufuliwaga. Kesi zinafunguliwa upya. Kwa hiyo ili inapo, kwa sababu Mungu anamjua huyu mtu anavyopenda kesi aitwaye shetani, ili asije akaenda akachukua ile evidence akaitumia kinyume nawe Catherine, akafanya mstari wa 14, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki. Yaani ina maana tungezungumza kwa Kiswahili cha leo, faili imepotea. Faili ya kesi imefanya nini? Imepotea. Faili imefanya nini? Imepotea. Lakini sio kwamba imepotea, Yesu kaipoteza kwa damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaenda unaikuta faili kabisa lipo, lakini pale jina Luigo halipo. Zile karatasi ndani mote zile zipo, lakini zote ziko nyeupe, zilishafutwa na damu ya Yesu. Haleluya. Na ndio maana ya wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Wanaposema neno la ushuhuda wao, neno la Kiingereza lililotumika pale ni neno la ushahidi wao. Neno la ushahidi wao. Wewe unasemaje dada Flora? Sema mimi nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hivyo alisema una kosa gani? Eti anasema kwamba mimi nidanganya. Mbona Yesu tayari alishaadhibiwa kwa hilo kosa? Mbona hilo kosa lilishaadhibiwa na likaisha? Tunakuadhibu. Shetani unasema kwamba huyu mtu alikosea alafu hakuadhibiwa, eti ulionewa. No. Flora aliadhibiwa siku Yesu alipoenda msalabani. Yesu alipokufa, Flora alikufa. Yesu alipozikwa, Flora alizikwa. Yesu alipofufuka, Flora akafufuka katika upya wa uzima. Haleluya. Kwa hiyo anachofanya Mungu anachukua, anasema hii kesi Bwana ninaitupilia nje kwa kukosa ushahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe uko huru kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tumalize kusoma hapa vizuri. Anasema akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutoshtaki kwa hukumu zetu iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena. Hebu sema akaiondoa isiwepo tena. Hebu sema mpaka ujisikie mwenyewe, akaiondoa isiwepo tena. Sasa wale rafiki zangu wa laana wale, Yesu aliondoa isiwepo tena. Hizo dhambi ambazo unavunja laana zake zimetoka wapi? Wakati ziliondolewa zisiwepo nini? Au unaenda kuandika hiyo hati ya mashtaka wewe mwenyewe upya? Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ambayo ilifanywa na baba na babu na wahenga, aliziondoa zisiwepo nini tena. Alimradi alijua ile dhambi itakuathiri wewe, akaiondoa isiwepo nini tena. Alafu alipoiondoa isiwepo tena, hakwenda kuitupa jalalani, kwa sababu kuna watu wana tabia kwenda kufukua vitu majalalani. Akaipeleka msalabani, akaigongomelea pale. Akamwambia shetani, kama nataka kwenda kufungua kesi, nenda pale msalabani kavute. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani hawezi kusogea msalabani, kwa sababu kwenye mstari unaofuata anasema akizivua enzi na mamlaka na kuzishinda kwa mkogo kwa huo msalaba. Kwa hiyo msalaba ni alama ya mahali ambapo shetani alishindwa, hawezi kurudi. Kwenda kusema ngoja kuna evidence ziko pale zimegongomelea msalabani, hawezi kusogea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anaposema kwamba walimshinda kwa damu ya mwana kondoo, walimshinda kwenye scenario ya mahakamani. Shetani ameenda kunishtaki, ameniambia, ameenda kushtaki wewe kabla hujaokoka kuna ABC ulifanya. Ndicho kinachokufuatilia. Nasema damu ya Yesu ilifuta na hiyo pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya ondoleo la nini? Dhambi. Tukasoma kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 1:6 na 7, anasema damu ya Yesu inatusafisha na dhambi nini?
Yote. Tukasoma kwenye kitabu cha Waebrania 9 na mstari ule wa 14, inasafisha dhamiri zetu na kazi mfu tupate kumtumikia Mungu aliye hai. Tukasoma kwenye kitabu cha Ufunuo 7:14 kwamba inafua mavazi yetu na kuyafanya meupe. Hakuna evidence. Kesi haina miguu ya kisheria kwa sababu hakuna ushahidi. Hakuna nini? Ushahidi. Kesi haina miguu ya kisheria kwa sababu haina ushahidi. Ndicho kilichokuwa kinaendelea pale kwenye kitabu cha Ufunuo 12:11. Walimshinda kwa damu ya mwana kondoo, sio vitani, mahakamani. Hebu sema mahakamani. Sema tena mahakamani. Alafu anasema na kwa neno la ushuhuda wao, wakati ushahidi ulipotakiwa, wakati ulipotakiwa kusema, ule ushuhuda unaotoa wa kile ambacho Yesu amefanya kwa ajili yako kinakupa kushinda dhidi ya mashtaka yote ya shetani. Alafu anasema wala hawakupenda maisha yao hata nini? Hata kufa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewa vizuri pale anachokizungumza? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kwa dakika hizi chache zilizobaki, hebu tuweke utangulizi tu wa somo ambalo tutaliangalia vizuri kesho, ya nguvu ya ukombozi iliyopo kwenye damu ya Yesu. Nguvu ya ukombozi. Yaani toka jana tulichokuwa tunazungumzia, tulichokuwa tunashughulika jamani nacho, tulikuwa tunashughulika na nguvu ya msamaha iliyopo kwenye damu ya Yesu. Sasa nataka tuangalie kuhusu nguvu ya ukombozi iliyopo kwenye damu ya Yesu. Sikudhani kwamba leo tutafika huku kwenye hichi kiportion. Kwa hiyo somo nilikuwa nimeliandaa nikaliacha mahali. Sana najaribu kuingia huko ili nilitoe. Bwana Yesu asifiwe. Nilijua tutafanya kesho, lakini naona tuna muda kidogo, tusichezee huu muda. Tutumie huu muda kwa ajili ya kuanza. Na nisingependa tu kukimbia moja kwa moja na kuanza kufundisha nguvu ya ukombozi. Kuna mambo ya kiufahamu ambayo nataka tu lay down foundation kwanza, alafu ndipo tuelewe. Mimi nilipokuwa shuleni nilikuwa napenda sana hesabu na niliendelea nazo mpaka chuo kikuu. Yaani aina masomo nilikuwa nasoma yalikuwa yanahitaji sana hesabu. Yaani hesabu haijalishi ni ngumu kiasi gani. Hesabu ni vitu vinne tu: kujumlisha, kutoa, kugawanya na kuzidisha. Hivyo vinne tu. Hata ukisikia kuna kudifferentiate ni kujumlisha, kutoa, kuzidisha, kugawanya. Yaani hesabu yote imejengwa juu ya hivyo vitu vinne. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili uweze usipojua kujumlisha, usipojua kutoa, usipojua kugawanya na kuzidisha, wewe hesabu hutaiweza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kila kiportion tunapozungumza yale mambo ya angalizo, yale mambo ya angalizo usipozingatia somo zima litakuvuruga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu somo linaweza likawa linazungumza vitu tofauti na ulivyozoea kusikia. Kwa hiyo tutaangalia mambo ya msingi kwanza, alafu ndipo tuingie tuangalie kile ambacho Mungu anasema na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaangalia nguvu ya ukombozi iliyomo ndani ya damu ya Yesu Kristo. Amen. Sasa kabla hatujaanza kuingia kwenye maandiko ili kuona nguvu ya ukombozi, na nimetumia tu hilo neno ukombozi kwa sababu ndiyo Biblia yetu ya Kiswahili inatumia hilo neno ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mambo tunataka niweke sawa kwa sababu kulikuwa na shida ya utafsiri. Biblia ya Kiswahili ambayo ninazungumzia ni ile Biblia ya Swahili Union Version ambayo ilitafsiriwa mwaka 52. Mwaka 52 kiwango cha kukua cha Kiswahili si sawa na Kiswahili tulicho nacho leo. Sisi Kiswahili leo kimekuwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maana ya hili neno ukombozi kwa Kiswahili cha leo si sawa na maana ambayo mwandishi Paulo alikuwa anataka ije kwetu wakati alipokuwa anaandika na kusema hilo neno ambalo tumelitafsiri neno ukombozi. Kwa hiyo nataka tushughulike kwanza na hili tatizo la kiutafsiri, alafu ndipo tuingie tuangalie hicho ambacho Mungu anataka atuonyeshe, nguvu ya damu ya Yesu katika kutukomboa. Kwa hiyo hilo neno ukombozi ambalo tunalisoma kwenye Biblia zetu za Kiswahili linatokana na neno la Kiingereza redemption na sio deliverance. Kwa sababu neno sahihi la Kiingereza kwa ajili ya ukombozi ni neno la Kiingereza deliverance.
Lakini sicho ambacho kinazungumzwa. Neno lililotumika pale ni neno redemption. Na neno la Kiswahili ambalo linafanana kidogo na hilo neno redemption ni neno ugombozi au kugomboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo damu ya Yesu inatugomboa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa lazima labda wengi inawezekana hatujui maana ya neno kugomboa. Labda tuangalie maana ya kugomboa. Kugomboa ni kurejesha umiliki halali wa kitu kwa mmiliki halali kwa njia ya kulipa kiwango ambacho alikuwa anadaiwa. Kugomboa kitu ni kurejesha umiliki wa kile kitu kwa mmiliki halali kwa kulipa kiasi alichokuwa anadaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ni muhimu sana kuelewa malipo, kwa sababu laana ni malipo ambayo mtu anapewa kwa sababu ya makosa na maovu ambayo yeye amefanya au baba yake amefanya au babu yake au wahenga wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Laana ni malipo, payment. Wanasema mshahara wa dhambi ni nini jamani? Ni mauti. Kwenye Kiingereza neno lililotumika sio mshahara as in salary. Neno lililotumika ni wages, mapato ya siku. Kwa ina maana kwamba ukifanya dhambi malipo ni hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ambacho unakianzisha kwenye maisha yako immediately unapofanya dhambi. Ndio maana nasema the wages of sin is death. Death sio mpaka ufariki. Kuna namna ambayo mauti inaweza kaanza kufanya kazi ndani yako, lakini lengo lake ni hatimaye ikuue. Mtu anapokuwa anaumwa, mauti iko kazini inamshughulikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoona mtu anazeeka, mauti iko kazini inafanya nini? Inamshughulikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna hivi vitu lazima tuvielewe ili tuje tuelewe nguvu ya damu ya Yesu sasa kutugomboa. Haleluya. Kwa hiyo kugomboa tumesema ni kurejesha umiliki halali wa kitu kwa njia ya kulipa kiwango ambacho kinadaiwa. Lakini vile vile tunaweza kusema kugomboa ni kulipa kiwango ambacho kimeandikwa kwenye hati au cheti cha rehani. Kulipa kiwango ambacho kimeandikwa. Tuseme kwa mfano Mzee Luigo ni babangu mzazi. Alafu yeye alienda kaeka rehani nyumba. Amen, akachukua mkopo. Lakini bahati mbaya kabla hajamaliza kulipa ule mkopo akachukuliwa na Bwana. Kwa hiyo mimi mwanae sasa natakiwa kuservice ule mkopo. Sasa ili benki wasije kaniambia kwamba babako hakulipa chochote, nachukua zile karatasi ambazo zinaonyesha ushahidi wa mkopo ambao alikuwa na uservice. Ka uservice kiasi gani, nazipeleka. Alafu inaonekana kwamba okay, ilikuwa imebakia kiasi fulani. Sasa kile kiasi pale kinatakiwa kilipwe ili nyumba igombolewe irudi kwenye familia ya Luigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kilichoandikwa. Sasa dhambi, kuna mshahara umeandikwa. Na mshahara ambao umeandikwa ni mauti. Aliambia usile, ukila utakufa hakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ilibidi Yesu afe. Na Yesu alipokufa mshahara umelipwa. Hautudai. Mwambie shetani hautudai. Sema tena hautudai. Unajua saa zingine unaweza kufikiri ni kitu kidogo sana Yesu kufa. Yesu ni Mungu. Mungu hawezi kufa kwa sababu Mungu hayuko hai. Mungu anao uhai, ni uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa uhai hawezi kufa. Lakini hiki kitu kilikuwa serious kiasi kwamba ikabidi yeye mwenyewe mfalme wa uhai, mfalme wa uzima afe, ili kila senti alipwe, alafu aulizwe bado kuna unachodai. Akahesabu, akasema subiri kwanza. Akahesabu tena, akasema kwa kweli umelipa yote, hudaiwi. Mgeukie jirani yako mwambie hudaiwi ase. Mwambie hata kama baba, babu sijui wahenga hudaiwi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kugomboa, redemption, ni kulipa kile ambacho kimeandikwa kwenye karatasi. Fikiria huko kwenye daladala, tuko kwenye daladala, unapanda daladala kwenda Tegeta. Alafu huko ndani kuna kijana anasumbuliwa, toa 100.
Unanipa 400 wakati nauli shilingi 500. Utashuka, utashuka. Alafu nasema ngoja bwana. Hii hapa 100 yako. Yule kijana atashuka? Atashuka? Sasa hebu mwambie jirani yako imelipwa aisee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunapenda kwenda kufukua fukua makaburi? Imelipwa yote. Paid in full. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anasema kugomboa ni kulipa kiwango ambacho kimeandikwa kwenye hati au cheti cha rehani ili kurejesha umiliki wa kitu fulani kwa mmiliki ya halali au yule wa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini vile vile kugomboa ni kutimiza malipo ya nadhiri au ahadi iliyodaiwa ili usiwe mdaiwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sidaiwi si kwa sababu mimi nimelipa, mimi sikuweza kulipa. Deni la dhambi lilikuwa halilipiki jamani. Lakini kuna aliyekuja kulilipa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mnafahamu kwamba Ukristo ulianzaje Tanzania? Ulianzia wapi? Ulianzia visiwani lakini ukaingilia Bagamoyo, sawa eh? Hivi unajua Wakristo wa kwanza wa Tanzania walikuwa ni watu gani? Ni watumwa ambao wale wa missionary walienda wakawanunua. Yaani walikuwa wanauzwa kwenye soko la utumwa, wakaenda wakawanunua kwa bei yao. Alafu walipowanunua hawakuwaleta kwenye utumwa, wakawaweka huru. Walipowaweka huru wakasema hiyo dini yenu tunaitaka. Na ndivyo Ukristo ulivyoanza mwanzo kabisa kupitia Bagamoyo. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wamishonari wa kizungu walikuwa wanaelewa hii nguvu ya neno kugomboa, redemption. Kwamba hawa ni watumwa ndio, hawawezi kuwekwa huru mpaka kiwango cha bei yao kilipwe. Wakaenda wakalipa kwenye soko la utumwa, wakawanunua wale watumwa. Sio kwamba mtu mwingine yote alikuwa akienda kwenye ile soko akinunua watumwa anaenda anawafanya watumwa wake. Lakini Yesu alipokuja kwenye soko la utumwa, alipokununua akakuweka huru. Sema haya nenda. Afu wewe mwenyewe ukasema lakini Yesu, haiwezekani Bwana. Uninunue, uniweke huru afu nikafanya ninachotaka. Mimi kwa hiari yangu nimeamua kuwa mtumwa wako. Ndio maana Paulo anasema, Paulo mtumwa wa Yesu Kristo. Akasema no way. Haiwezekani Yesu amelipa deni lote lile, alafu mimi nikaacha tu hivi hivi. Ndio maana injili ya matendo ina nguvu kuliko injili ya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio kugomboa, redemption. Lakini kugomboa ni kitendo cha kuwekwa huru na deni au adhabu fulani. Kugomboa ni kitendo cha kuwekwa huru na deni au adhabu fulani, baada ya wewe mwenyewe au mwingine kulipa unachowiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua currency, yani hela iliyotumika au thamani iliyotumika kukukomboa, tutakwenda kuona ni damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu imelipa bili in full. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi mtu kama tuseme kwa mfano anasumbuliwa kwa sababu ya deni analodaiwa, likishalipwa anasumbuliwa tena? No way. Mgeukie jirani yako, usimwambie kwa sauti sana, mwambie tu I say imelipwa. Imelipwa. Shetani hana mamlaka kukusumbua I say. He, shetani, mimi na wewe tunajuana. Unanidai nini? Hujalipwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yale maandazi nimekula hujalipwa. Si umelipwa? Unanidai nini? Unachonidai nini? Sasa kwa sababu hatujui kwamba moja ya vitu ambavyo damu ya Yesu imefanya ni kulipa deni, tunakubali, unajua mimi bwana nateseka kwa sababu ya dhambi za baba. Deni limelipwa aisee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika usichana wangu niliingia nadhiri, deni imelipwa mami. Imelipwa. Hunidai hela mangi. Hela yote imelipwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutakapokuja kesho, kuna mambo ya awali kwanza, sababu maandiko yanayozungumzia nguvu ya damu ya Yesu kutugomboa ni matatu tu. Lakini kuna vitu nataka uvione. Dhambi ilitufanyaje? Ilitufanyaje? Ikatufanya kuwa watumwa kiasi gani? Tukawa mali ya shetani kiasi gani? Tukawa mali ya dhambi kiasi gani? Alafu Yesu akaja, au Mungu akaja kupitia Yesu Kristo akalipa deni. Naomba tu nisome andiko moja alafu tumalize.
Haleluya. Hebu jiambie mwenyewe, sidaiwi. Jiambie tena, sidaiwi. Acha hii mambo ya kwenda kufanyia ukombozi. Tapishwa chakula ulichokula asubuhi na jaza kwenye masandarusi alafu unasema nimefunguliwa. Funguliwa vipi? Ulishafunguliwa. Deni limelipwa. Haleluya. Haleluya. Tusome ile andiko moja afu tumalize. Yesu akasema hivi, mkiendelea katika neno langu ninyi ni nani jamani? Wanafunzi wangu kweli? Tena mtaifahamu nini? Na kweli itawaweka huru. Miaka ya nyuma sana, sikumbuki mi historia siko vizuri sana, lakini najua hilo tukio lilitokea Marekani. Rais Abraham Lincoln aliwaweka huru watumwa wa Kiafrika, Black Americans. Alitoa tangazo ambalo linaitwa Proclamation Emancipation ya kuwaweka huru watumwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku andika lile tangazo, sio watumwa wote walikuwa huru. Kuna wazungu wengine walikuwa ni wajeuri, walikuwa hawako tayari kuwaachia watumwa. Kwa hiyo kwa sababu walikuwa wako mbali na mji mkuu, akasema kwamba hakuna namna Abraham Lincoln atajua huko kwamba sisi tunaendelea kuwafunga hao watumwa. Lakini kuna watumwa bwana kwenye haya mashamba ambayo yako mbali na mji mkuu, ambao walikuwa taratibu wanajifunzaga kusoma. Amen. Siku moja kwa bosi likaja gazeti, akaona hilo neno gumu pale, Emancipation Proclamation, haelewi. Lakini akasema ngoja nisome kwenye fine print, ngoja nisome zile habari. Aliposoma akagundua, hivi kumbe sisi wa Africa tushawekwa huru. Akaenda akaambia plantation nzima, jamani, hii gazeti linasema watumwa tumewekwa huru, watumwa tumewekwa huru. Hawakupigana, waliondoka. Walipoulizwa wanaenda wapi na bosi, wakaonyesha gazeti Emancipation Proclamation. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akikwambia unakwenda wapi mbali na laana za baba zako, mwambie imelipwa. Unamwonyesha Emancipation Proclamation. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshahara wangu wa dhambi ulishafanya nini? Ushalipwa. Tena mwambie tusifuatane, hatudaiani kitu. Bwana Yesu asifiwe. Matendo. Huyu mchungaji asipoacha kuongea tutakaa mpaka saa 9 hapa. Kuna kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28. Anasema jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Kanisa limenunuliwa kwa damu ya nani? Ya Yesu. Na hiyo damu ya Yesu ni damu ya Mungu. Kwa hiyo sisi kihalali ni mali ya Mungu kwa sababu alitununua kwa damu yake. Sisi sio mali ya shetani, sio mali ya magonjwa, sio mali ya umaskini, sio mali wa laana, sio mali wa masumbufu, si ni mali yake Mungu mwenyewe kwa sababu alitununua. Sasa kesho tutakuja kuielewa vizuri hii kitu ya kugombolewa kimaandiko imekaaje. Bwana Yesu asifiwe. Ili usianze kufikiri kama mtu aliyelaaniwa, anza kufikiri kama mtu aliyegombolewa. Aliyefanya nini? Gombolewa. Afikirivyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka kujua nguvu, naomba uje uchukue hizi vitu uniokoe na madhabahu hii. Naona kama haitaki kuniachia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anachukua nakupa tu ushuhuda mmoja wa jinsi ambavyo kufikiri ni mbaya sana. Nina mchungaji mmoja rafiki yangu, nisingependa kumtaja jina kwa sababu sina ruksa yake. Bwana Yesu asifiwe. Walikaa muda mrefu kidogo bila kupata mtoto. Miaka 7 ya ndoa yao bado hawajapata mtoto. Amen. Sasa yule mama alitamani sana mtoto. Alitamani sana mtoto. Sasa kwenye ndoto siku moja akaota kwamba yeye ni mjamzito. Sasa alipoota yeye ni mjamzito, yule mama akaamini kwamba yeye ni mjamzito. Akamwomba mume wake, akamwambia mume wangu, nimeota kwamba mimi ni mjamzito tayari. Hebu twende tukapime. Wakaenda kwenye hospitali hizi za kichochoroni, wakaenda wakapima. Walipopima wakaambiwa kwamba kweli mke wako ni mjamzito. Ndoto changanya majibu ya vipimo, Akaamini. Alipoamini akaanza kuonyesha dalili zote za mwanamke mjamzito. Morning sickness, tema mate, tapika. Kuna vitu hapendi, kuna tabia fulani za mume wake alikuwa hapendi, kuna marashi alikuwa akipaka mume wake, ambaye hiyo nisikusikie unapaka tena. Sipake. Akaanza kuwa mkali. Bwana Yesu asifiwe. Yule mchungaji akajua kwamba mke wake ni mjamzito. Kile kipindi wakati baada ya kupima, baada ya wiki 2 nafikiri, mke wake akaingia kwenye mzunguko wa mwezi wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Wakampigia yule daktari, vipi bwana, mbona mke wangu anatokwa na damu? Akasema usijali, hiyo mimba, hiyo damu ikoje? Akamuuliza damu ikoje? Akasema hiyo ni kawaida. Kuna wanawake wengine wanakuwa wajawazito na bado wanapita kwenye mzunguko. Hiyo kitu ya kuingia kwenye siku zake ikaenda miezi 5 mfululizo. Bwana Yesu asifiwe. Basi nani akawa yule mchungaji nikaongea naye akasema, kwa nini usitafute alternate opinion? Nenda kwa madaktari, nenda Muhimbili. Bwana Yesu asifiwe. Muhimbili unaweza kadharau ni hospitali unaona ya kawaida kawaida, lakini mule ndani kuna madaktari wamekwenda darasani vizuri. Nenda Muhimbili. Kaenda Muhimbili, wakati ule Profesa Kaisi bado yupo. Profesa Kaisi akamcheki yule mtoto. Alipomcheki akamuuliza, nani alikwambia wewe ni mjamzito? Sema wewe sio mjamzito. Na nilipoona sioni ujauzito, kuna kipimo ambacho tunafanya ili kujua kwamba kama uliwahi kuwa mjamzito. Kuna kipimo wanafanyaga. Kama uliwahi kuwa mjamzito siku za karibuni, nafikiri kuna hormones ambazo zinasalia kwenye damu. Wakacheka nasema hujawahi kuwa mjamzito. Lakini yule mama alikuwa ukimwangalia kabisa na tumbo limetoka. Akauliza, sasa kama mimi sio mjamzito mbona tumbo langu ni kubwa? Akasema hamna kitu abnormal ndani yako. Itakuwa umenenepa tu. Aliamini kichwani kwamba ni mjamzito. Akaanza kudhihirisha dalili zote za ujauzito. Sasa wewe amini kwamba umelaaniwa, utadhihirisha dalili zote za laana.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini Kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai au Manna Ministries International. Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.